Jamani, tunaendelea. Tupo hapa na mwanamke maji ya kwanza, Twiga. Mwanamke na ngai jamani, tumsikilize naye ana jambo gani tarehe 28. Atakuwepo au hatakuwepo? Anamzungumzaje Isha Cruz? Anamjua mjui? Karibu mrembo.
Asante. Naitwa Halima Kimwana, Mrs. Abbas Pela. Sishindanishwi wala sishindani na mtu. Namzungumzia Isha Cruz hivi kwamba mama wa mjini, tajiri wa mjini, hana ngai ngai, hana ubabaifu. Nipo lele lele saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, iwe mpaka asubuhi. Nipo naye, pambe yangu, familia yangu, sijui nisemaje yani.
Kwa hiyo unataka kuniambia Bi Halima, Mrs. Pela, mwanamke maji ya kwanza, utakuwa live tarehe 28?
Nitakuwa live kwa pambe yangu Isha Cruz, bebi wangu, kipenzi changu, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe saa 9 za usiku, nipo naye mwanzo mwisho.
Utakuwa winja winja, watoto wa mjini wanakwambia.
Mjini wanakwambia nitakuwa juu juu kama dege la Obama.
Mimi kiukweli nimesikia sifa za Isha Cruz. Natamani nimuone, natamani uniambie Isha Cruz amechangamka, Isha Cruz amepooza, ni Isha Cruz ni vipi yani, kwa sababu hata mimi nitakuwa live hiyo tarehe 28. Yaani nataka nione tarehe 28 ni kutakuwa na nini? Kwa nini fagia uwanja ya Kiswahili yani?
Kwa sababu si wenyewe Waswahili au unatuonaje?
Nakuona kwa pambe.
Yaani kwetu hapa Kaza Moyo mwache apotee. Usiposalimia unapotea. Na ukija Kaza Moyo mwache apotee.
Kwenu kunaitwa
Usiposalimia unapotea. Na unatakiwa ukija hapa ukaze moyo. Huna moyo mwepesi, una go out, unatuacha wenyewe.
Hey, jamani tupo mtaa Kazamoyo na tupo na rais wa Kazamoyo. Rais wa Kazamoyo, naomba uangalie kamera, uambie watu kama wewe ndio rais wa Kazamoyo nzima na vitongoji vyake.
Mimi ndo rais wa Kazamoyo Halima Kimwana, nimekuambia huu mtaa unaitwa Kazamoyo, mwache apotee. Usiposalimia unapotea. Na ukija Magomeni, ukiweza kuvumilia utaishi na watu, ukishindwa una go out.
Hey, tupo lele lele jamani, hatujaishia hapo, tunaendelea, tupo lele lele. Leo ni yetu na ushashambe. Mwenye ushashambe wangu kama mnavyoniona.